Mkanionyesha haya maboma. Tukayatembelea, lakini vile vile tukaenda pale, najua kuna mpango wa kujenga sekondari hapa. Lakini mambo yote haya hayawezi kufanyika kwa wakati mmoja, kwa sababu sisi ni watu wale wale na nguvu ni ndogo, kwa hiyo tunakuwa tunaanza kidogo kidogo. Na nilifurahishwa sana siku ile na maelezo ya mwenyekiti wa kijiji kwamba alipoingia madarakani kazi kubwa ambayo amefanya na wananchi nyie ni kuweka miundombinu ya elimu. Hongereni sana, naomba mjipigie makofi. Na naomba niwahakikishie pamoja na mheshimiwa diwani, pamoja na maelezo ambayo ametoa hapa juu ya mkurugenzi, haya maboma ni lazima yaezekwe. Kwa hakuna mtu atakayezuia. Yaani haiwezekani nguvu ya wananchi kawekwa hapa alafu isimaliziwe. Haya maboma yote yataezekwa, alafu watoto watakaa hapa. So bado ujenzi unaendelea na mahitaji ni makubwa. Tuelewe ndugu zangu. Cha muhimu kwamba ile nguvu, ule mwoli na uwezo wa kuweza kuchangia na kushiriki maendeleo uendelee. Sasa nimwambie mheshimiwa diwani, kwa sababu nimepata mabati hapa kidogo na nakumbuka ahadi hapa mlisema tusaidie, na mimi niliahidi kwamba nitasaidia kuwezeka. Kwa leo nimeletea hapa mabati 108 kuwezeka maboma mawili. Ndio maelekezo ambayo nilipa mkurugenzi. Na ile shule walikuwa na changamoto, nilipokuja mara ya mwisho niliwapa shilingi milioni 1 wamalizie madarasa. Na tumepeleka fedha pale za halmashauri. Na walipewa fedha nyingine milioni 40 ya madarasa. Sasa kama 20 pale. Mheshimiwa diwani, nataka nikwambie kwamba juzi tumeingiza fedha milioni 40 tena zingine pale Mlimba sekondari. Watu wasiingize siasa, wasiingize fitina. Tunakutana kujadili swala la maendeleo, mtu ana hoja apata nafasi atoe. Hauna hoja au huenda wewe unataka kushiriki, usikwamishe wenzako. Hii kazi tunafanya ili kutengeneza mazingira yetu ya vijana wetu pia waweze kupata elimu. Ikija hapa fedha kisha kwamba inasimamiwa vizuri. Tuna nchi kubwa sana, tuna mahitaji makubwa sana. Ila unapoona unapata kipande cha serikali kama serikali inakukumbuka, inabidi ushukuru sana. Ongeza kupeleka sehemu nyingine. Hata nafasi ambayo Mheshimiwa Samia amenipa, mama Mheshimiwa Rais amenipa, angeweza kumteua mtu mwingine kuwa naibu waziri, si ndio? Lakini kwa nini amesema Waitara asaidie hapa kwenye ofisi ya ujenzi na uchukuzi? Maana yake ana imani na mimi, ana matumaini kwamba atafanya kazi ya jimbo, atafanya kazi ya mkoa wa Mara, lakini pia atafanya kazi ya Tanzania na kuwasaidia Watanzania kwa ujumla wake, ili pia tuweze kufikisha ndoto za Mheshimiwa Rais Mama Samia na hatimaye uchaguzi 2025. Tusiwe na chenga chenga hapa katikati.
Lakini pia baada ya kuchaguliwa tutakuunga mkono katika kufanya shughuli za maendeleo, na nadhani mnaona mfano. Kwa hiyo mimi niombe tu kwamba tuendelee kushirikiana. Kiongozi, sisi tuko nyuma yako, hatutatoa nafasi ya kukosa kukupa ushirikiano. Kwa hiyo tuko pamoja na wewe, na Mungu aendelee kukuongoza na Mungu aendelee kukusaidia ili tuweze kuleta maendeleo katika jimbo letu la Tarime.
Mheshimiwa, nakushukuru kwa niaba ya wananchi wa Kangariani na tunakuombea uzidi kufanya kazi nzuri zaidi na viongozi wa kitaifa wazidi kukuamini kwa kazi nzuri unayoifanya. Na Mheshimiwa, isiwe ni mara ya mwisho, uzidi kutukumbuka na maeneo mengine pia ya kazi na kusukuma maendeleo kama hivi. Nikushukuru sana.
Namna mnavyosukuma maendeleo kwa kwenda mbele, lakini sitakuwa na mengi sana ya kusema, ila nilipenda tu niwaase jambo japo kama si moja mawili. Unapofanya uchaguzi sahihi unapata matokeo mazuri. Kwa mimi napenda niwapongeze wananchi wa jimbo la Tarime Vijijini, maamuzi mlioyafanya sahihi ya kumchagua Mwita Mwikwabe Waitara kuwa mbunge, leo ndio mnakula matunda yake.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.